Forever. Jesus, blessed Jesus.
The Lord bless you very much. Let's pray. Our Heavenly Father, we want to thank you this evening for giving us this opportunity to come at your table to feed from you. Therefore, Father, we ask that you take over this meeting and feed us with the bread of life. We thank you for keeping us, and we pray, Father, that you may continue to keep us and to sustain us, to fight all our battles, to help us, Lord, in this life. And dear Heavenly Father, may we come out victorious, Lord, with a victorious Lord in our hearts. Remember your children the world over. Lord, we pray that you bless them. And Lord, help those in trouble, in battles, Lord, in persecutions. We pray that you watch over thine own and help them, Lord. Give them victory, Heavenly Father. Glorious Master, for those that you ordained to eternal life, as many as haven't known you. Lord, it's you, Father, that pulls thine own unto thyself. We pray, Heavenly Father, that you may call thine own. And Lord, call the last member, dear Father, Lord, that our sojourning here on earth may be over. Grant these things is our prayer. In Jesus Christ's name. Amen. Ya, Bwana bariki sana. Leo tulikuwa mazishi ya ndugu yake kimwili Sister Maina Edward. Ndugu ya mke wake, mke wa ndugu Maina, Sister Maina. Sorry. Hamkuarifa jambo hili. Na kwa hivyo najua mngalipenda sana kuwepo kusimama na sister. Lakini hivyo ndivyo ilifanyika. Nataka tufungue Biblia zetu. Nataka kusoma, fungua Mathayo mlango wa kwanza. Mathayo 1. Nitasoma pia Warumi. I also read Romans chapter 8. Niandike somo langu hapa kwa hii nyingine. Now, Matthew 1, Mathayo 1, kifungu cha kwanza, taanza moja hapo. 1 to 3. Nataka utege masikio yako vizuri. Tasoma Kiingereza. Mathayo 1, tasoma 1 hadi 3. Alafu nitaenda Warumi mlango wa 8. Katika Mathayo inasema hivi: The book of the generation of Jesus Christ, the son of David, the son of Abraham. Abraham begat Isaac, and Isaac begot Jacob, And Jacob beget Judas, that is Judah, and his brethren. And Judas beget Phares and Zara of Tamar. See? And Phares beget Esrom, Esrom beget Aram. Now, kifungu hicho cha kwanza uangalie vizuri, kinasema the book of the generation of Jesus Christ, the son of David, the son of Abraham. Alafu inaanza na Abraham beget Isaac. Beget Isaac. See? Now, I want to read, nataka kusoma pia Warumi 8. Warumi 8:29. For whom he did foreknow, rather, verse 29. For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Ati wale aliowajua tangu asili, si aliwakusudia wafananishwe na sura ya mwanaye, apate kuwa mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Now, nataka kueleza maneno haya hapa, kuzungumza juu ya the generation of Jesus Christ. Jesus Christ. Now, neno hilo generation, Kiswahili nafikiri kinaita kitabu cha ukoo. Ukoo, Kiswahili kiko na neno bora. That is, Swahili has got a better word. Better word. Inasema ukoo. Kwa sababu kuna katika Kiingereza neno hilo generation inaweza kuwa na maana zaidi ya moja. Generation inaweza kumaanisha wale ambao wanaishi duniani wakati mmoja. Those who are, we call them contemporaries. Wanaoishi duniani wakati mmoja. Generation. Now, sikiliza vizuri sana. Kwa hivyo generation inaweza kuwa watu wa kizazi kimoja, people of the same what? Generation hapa duniani. Lakini katika Biblia mahali ambapo tumesoma haimaanishi watu ambao wako duniani wakati mmoja. Inamaanisha jambo pana kuliko a wider. The term generation here means a wider thing. Now ndio tunasema kwamba duniani tuna vizazi aina mbili. In the world we have got two generations. Tuna ukoo wa Ibilisi na tuna ukoo wa Mungu. See? Is that right? Now, na jioni ya leo nanena kuhusu ukoo wa Yesu Kristo. Nataka utege masikio yako vizuri. Hili ni somo ambalo linafaa kunenwa pasipo haraka. Maybe ingalikuwa Jumapili tuingilie somo lenyewe kwa kilindi, lakini tutaligusia juu juu jioni ya leo. Nimesema nitarudia ya kwamba Neno hili generation au kizazi hapa katika Biblia haimaanishi watu wanaoishi duniani wakati moja, or people who are living in the world the same time, a generation. Kinamaanisha kinagawanya ulimwengu mara mbili. It's dividing the world into two. Ukoo wa Mungu na ukoo wa Ibilisi. Now, na ndio maana imesema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Na kama wewe mwenyewe ungefikiria, unakumbuka Mungu alimwahidi Ibrahimu mzao. You remember God promising Abraham a what? A seed. Unakumbuka pia Mungu akimwahidi Daudi mzao. You also remember God promising David a what? A seed. See? Na mzao wa Ibrahimu na mzao wa Daudi ni mmoja, ila tu kama mzao wa Ibrahimu ni mrithi wa ile ahadi ya Ibrahimu. Na ni nini ya Ibrahimu aliahidiwa? He was promised what? The earth. Aliahidiwa ulimwengu. Usifunge Mathayo, tunarudi hapo, lakini nataka kuangalia Warumi mlango wa 4, Romans chapter 4. Warumi 4:13. For the promise that he should be the heir of the world was not to Abraham or to his seed through the law, but through the righteousness of faith. Ibrahimu aliahidiwa kurithi ulimwengu. Ni mrithi wa ulimwengu. Na ni mrithi wa ulimwengu. See, the heir of the earth. See? Na ukisoma zaidi, if you read it further, ukisoma zaidi, usome, just a minute. Usome Warumi mlango wa 8. See? Mlango wa 8 wa Warumi kutoka 14. For as many, mlango wa 8 wa Warumi kutoka 14. For as many as are led by the Spirit of God, these are the sons of God. For ye have not received the spirit of bondage again to fear, but ye have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father. The Spirit itself beareth witness with our spirit that we are the children of God. And if children, then heirs, heirs of God, heirs of God, and joint heirs with Christ. Warithi pamoja na Kristo. See? Warithi pamoja na Kristo. Na Mungu alimwambia Ibrahimu, nchi yote uionayo na hata kule mpaka machweo ya jua kule huwezi kuona, nitakupa nchi hii wewe na mzao wako. Mzao wa Ibrahimu, na ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake na mzao wa Ibrahimu ni Kristo. Kwa hivyo ni kama mzao wa Ibrahimu, as the seed of Abraham, ni mrithi wa ulimwengu. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Ni mrithi wa ulimwengu. Right? Na hapa inasema kama sisi tumefanyika watoto wa Mungu, na hiyo ndio somo letu jioni ya leo, na nimekuomba utege masikio yako vizuri. Na kama sisi tumefanyika watoto wa Mungu na Kristo, si? Na Kristo ni mwana wa Mungu, sisi ni warithi pamoja naye. Maana yeye Ibrahimu aliahidiwa kurithi ulimwengu na mzao wake. Now, alafu inasema ya kwamba nyinyi wote mmekuwa wana wa Mungu Kwa imani katika Kristo Yesu. Kwa maana wote waliobatizwa katika Kristo wamevaa Kristo. Na kama muwake Kristo, basi nyinyi ni uzao wa Ibrahimu. Wacha tusome andiko hilo pia. Ni Wagalatia mlango wa 3. Nimesema nitagusagusa juu juu. Maombi yangu ni Mungu akupe neema, Roho Mtakatifu akuwekee haya mambo pamoja. Now, Wagalatia 3 nitasoma kutoka 26. For ye are all the children of God by faith in Christ Jesus. Children of God by faith in Christ Jesus. For as many of you as have been baptized into Christ have put on Christ. There is neither Jew nor Greek. There is neither bond nor free. There is neither male nor female. For ye are all one in Christ Jesus. And if ye be Christ, kama nyinyi mwake Kristo, then are ye Abraham's seed, kwa kuwa yeye ni mzao wa nani? Wa Ibrahimu. Si kama mmefanyika uzao wa Ibrahimu kupitia Kristo, na kumbuka, they can only be the seed of Abraham if they receive the spirit of the seed of Abraham. Wanaweza tu kuwa tu uzao wa Ibrahimu wakipokea roho wa mzao wa nani? Wa Ibrahimu. Then are ye Abraham's seed and heirs according, na warithi kulingana na nini? Na ahadi. Si warithi. Ndio maana ilisema hapa katika Warumi ilisema sisi ni warithi pamoja na Kristo. We are heirs. We are heirs or joint heirs with Christ. Now, joint heirs. Na sikiliza vizuri. Sasa tulisoma kuhusu kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. The book of the Is your wife around? And you didn't sound, you are very selfish. Wewe hausemi mke wako hasikii Kiswahili? Eh? Eh? Jogona? Hausemi mke wako hasikii Kiswahili. Mimi ndiye naamuka mbele yako. Anyhow, so we will interpret for her, Brother Nashon, eh? Yeah. So it talks about the book of the generation.
Inanena kuhusu kitabu cha ukoo,
The generation of Jesus Christ.
ukoo wa Yesu Kristo.
Now, and this Jesus Christ, the son of David, the son of Abraham.
Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Now Abraham was promised the earth, and he was promised the earth with a seed.
Ibrahimu aliahidiwa dunia na akaahidiwa na mzao wake, pamoja na mzao wake.
Pamoja na mzao wake. And now, if he's a seed of Abraham,
Na kama yeye ni mzao wa Ibrahimu
and he was promised the earth with a seed,
na aliahidiwa ulimwengu na mzao wake,
then when we become Abraham's seed,
basi tunapofanyika mzao wa Ibrahimu, tukifanyika mzao wa Ibrahimu,
tukifanyika uzao, tukifanyika uzao,
tukifanyika uzao wa Ibrahimu,
then automatically and Abraham is here with the seed of the earth,
na Ibrahimu ni mrithi pamoja na mzao wake wa ulimwengu,
wa ulimwengu, and we become Abraham's seed,
na tunakuwa uzao wa Ibrahimu,
then we are joint heirs with Christ.
basi tunakuwa warithi pamoja na Kristo.
And now we are talking about the generation of Jesus Christ,
Sasa tunaenda kuhusu ukoo wa Yesu Kristo,
his generation.
ukoo wake.
Now, did you know the generation of Jesus Christ means the family of Jesus Christ?
Sijui kama unajua ukoo wa Yesu Kristo inamaanisha familia ya Yesu Kristo,
The family of Jesus Christ.
jamii ya Yesu Kristo,
His family.
jamii yake,
See? See? Their house.
nyumba yao,
Their generation.
ukoo wao
See? Of Jesus Christ.
wa Yesu Kristo.
And I've said
Na nimesema
that we have got two generations in the world.
ya kwamba tuna ukoo mbili ulimwenguni,
The generation of Jesus Christ and the generation of Satan.
ukoo wa Yesu Kristo na ukoo wa Ibilisi.
Now, the thing is, how do we become members of the generation of Jesus?
Sasa jambo ni hili, tunakuwaje washirika?
Yeah.
Tunakuwaje ushirika wa ukoo wa Yesu Kristo?
Washirika.
Tunafanyikaje washirika?
Tufanyikaje washirika wa ukoo wa Yesu Kristo?
See, how do we become members of that family?
Tunakuwa washirika wa familia hiyo vipi?
See, the generation.
Ukoo.
Now, and here we read here,
Na hapa tulisoma
we read Romans 8. Let's repeat that scripture.
Warumi 8, turudie andiko hilo.
Romans 8:29.
Warumi 8:29.
For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Christ with his brethren.
Kristo na ndugu zake.
See? Clear. Christ with his brethren.
Kristo na ndugu zake.
See? And here in John, I want to read John.
Na hapa katika kitabu cha Yohana nataka tusome Yohana 20.
John 20. John 20,
Yohana 20
verse 17.
mstari wa 17.
Jesus said unto her,
Yesu akamwambia,
Touch me not, for I am not yet ascended to my Father.
usiniguze, kwa sababu sijapaa kwa Baba yangu,
But go to my brethren
lakini enda kwa ndugu zangu na waambie,
and say unto them, I ascend unto my Father and your Father,
napaa kwa Baba yangu na Baba yenu,
to my God and your God.
kwa Mungu wangu na Mungu wenu.
Amen. Now, so he's telling the brethren
Sasa anasema ndugu, anaambia ndugu
that him
ya kwamba yeye na wao wana baba moja,
and them have one Father. And if they have got one Father,
na kama wana baba moja,
see, then they are a family. Wao ni jamii.
basi wao ni wa ukoo, ni jamii moja, ni jamii, ni ukoo moja
They are a family. Clear?
au jamii moja.
Now in Hebrews chapter 2,
Wahibrania 2
verse 9.
mstari wa 9.
For we, kutoka 9 hapa, tuteremke. But we see Jesus, who was made a little lower than the angels for the suffering of death. See, for the suffering of death, crowned with glory and honor, that he, by the grace of God, should taste death for every man. For it became him, God himself became the one. Mungu mwenyewe akafanyika ndiye. God became the one. Yes, Nation.
Mungu akafanyika mmoja, akafanyika ndiye yeye, sorry.
Akafanyika ndiye yeye. For it became him
Kwa kuwa alifanyika yeye
for whom are all things,
aliye vitu
aliye mwenye, ilifanyika yeye mwenye vitu vyote, and by whom are all things, na ambaye kwa yeye vitu vyote
vyote kuwako,
vilifanyika. In bringing many sons unto glory, kwa kuwaleta wana wengi kufikia,
wana utukufu,
to make the captain of their salvation perfect through sufferings.
kufanya jemedari au kiongozi
Kiongozi wa wokovu wao perfect through suffering.
mkamilifu kupitia mateso.
11 says, for both he that sanctified and they who are sanctified are all of one.
11 inasema, kwa kuwa
Yeye atakasaye na wenye kutakaswa wote ni
na wao wanaotakaswa ni wamoja
wote wana baba mmoja.
moja.
So he's their brother.
Kwa hivyo ndugu yao.
For which cause he is not ashamed to call them brethren.
Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake.
And then in the New Testament, It quotes where he was to come and be one of us. Yeah. Katika Agano la Kale.
Katika Agano la Kale ananukuu mahali alipokuwa ametaja kwamba atakuja na kuwa mmoja wetu.
Yeah, na kuwa mmoja wetu. Na kuwa mmoja wetu. Now, and then we come now to his generation.
Sasa tunakuja kwa ukoo wake.
Ukoo wake. Listen.
Sikiza.
That is makes the Bible very clear in this sense.
Hiyo inafanya Biblia kuwa wazi sana.
You can see right there
Unaweza kuona papo hapo
that God intended to bring children by himself.
ya kwamba Mungu alikusudia kuleta watoto kupitia yeye mwenyewe, kutoka kwake yeye mwenyewe.
Au kutoka kwake yeye mwenyewe. And you right there it reflects God's original purpose.
Na hapo inaonyesha mpango wa Mungu wa asili
That he wanted to have his own children.
ya kwamba alitaka kuwa na watoto wake mwenyewe,
See? In bringing many sons unto glory, kwa kuwaleta
kwa kuwaleta wana wengi katika utukufu, kufikia utukufu, wafikie utukufu,
wafikie, see? Wafikie what?
utukufu.
In bringing many sons unto glory.
Akiwaleta wana wengi wafikie utukufu,
Kwa kuwaleta wana wengi wafikie utukufu.
utukufu.
And you know where he wanted to bring them, or where he wants to bring them,
Na unajua mahali alipotaka, mahali ambapo anataka kuwaleta
it is to bring them to their original position,
ni kuwaleta katika hali yao ya asili ya mwanzo,
to his intended position for them.
mahali alipokusudia awakusudia dia wawe.
Mahali aliwakusudia. Now look, that's why Jesus said,
Ndio sababu Yesu alisema,
I pray they be one,
naomba wawe mmoja,
I in them, them in me, I in you, you in me.
mimi ndani yao, wao ndani yangu, mimi ndani yenu, nanyi ndani yangu.
That the glory which you gave me,
Ili utukufu ulionipa mimi
they have the same glory.
wawe na utukufu huo huo,
And here I've been bringing many sons unto glory.
na kuwaleta wana wengi kuwafikia utukufu.
Now God is glorious.
Mungu ana utukufu.
Mungu ni mtukufu.
Mungu ni mtukufu.
God is glorious, and his children must be glorious.
Mungu ni mtukufu, na watoto wake lazima wawe watukufu.
And if they be glorious,
Na kama wakiwa watukufu,
they have to be his children.
lazima wawe watoto wake.
They must be part of the glorious God.
Lazima wawe sehemu ya Mungu mwenye utukufu.
Now, this generation of Jesus Christ
Ukoo huu wa Yesu Kristo
has the firstborn,
una mzaliwa wa kwanza,
and the rest,
na wengine wao wengine,
and the firstborn
na mzaliwa wa kwanza
are all the same.
ni wote wanafanana.
Wote wanafanana. That's why it said here in Romans 8.
Ndio sababu ilisema katika Warumi 8,
Romans 8:29 said,
Warumi 8:29 ikasema,
for whom he did foreknow, that is those who he predestinated.
kwa kuwa wale aliowakusudia kimbele
See, they were predestined to be conformed to the image of his son.
walikusudiwa wafananishwe na sura ya mwanae, wafanane na sura ya mwanae.
Wafanane. Yeah. In other words, to take his own image.
Kwa njia nyingine ni wachukue sura yake,
That's right. Not be different from his son,
si wawe tofauti, si wawe tofauti na mwanae,
but to be the same.
lakini wafanane sura yake yeye mwenyewe.
His own image. Now look here. Let me read you something here. Now, all right. Now, here is what I'm trying to say to you.
Hili ndilo ninalojaribu kuwaambia.
The law of reproduction
Sheria ya uzazi
brings forth of its kind.
inaleta aina yake.
This last day's true church bride
Bibi harusi huyu wa siku za mwisho
comes to the headstone.
anafikia jiwe la pembeni.
Will be the super church,
Litakuwa ni kanisa super au ukoo super
a super race, as they near the great headstone.
wanapokaribia jiwe la pembeni.
They'll be so much like him.
Watafanana na yeye sana,
Even they will be in his very image.
hata watakuwa katika sura yake yeye mwenyewe, sura yake yeye mwenyewe.
Hata watakuwa sura yake mwenyewe. And if you look at the Bible here, it says they were predestinated, see, to take to be his own image.
Na ukiangalia Biblia hapa, walikukusudiwa kuwa sura yake yeye mwenyewe,
See, his own image.
sura yake yeye mwenyewe.
And here, it talks about the generation of Jesus Christ.
Na hapa inanena kuhusu ukoo wa Yesu Kristo.
Christ has his generation.
Ana ukoo wake.
Yeah, Christ.
Kristo ana ukoo wake.
Christ has his family.
Kristo ana jamii yake.
Where is the firstborn, the first brother?
Mahali alipo yeye, mahali ako mzaliwa wa kwanza, ndugu wa kwanza, na ana ndugu zake.
And he has brethren. Clear? See? Now, and the prophet says, all sons of God must be the same.
Na nabii anasema wana wote wa Mungu lazima wafanane.
Wana wa Mungu wote.
Wana wa Mungu wote lazima wafanane.
Wana wa Mungu. Clear? They must be the same.
Lazima wafanane.
See? I want to read you something here.
Nataka kuwasomea kitu hapa.
Even he said, hata alisema, other sheep I have, ninao,
Hata alisema, kondoo wengine ninao kondoo wengine
that's not even of this fold, about.
ambao si wa zizi hili,
They are going to see that,
wataona hiyo,
they are going to get that word
watapata neno hilo
and stay right with it.
na wakae nalo.
And I'm sending forth the Spirit
Na ninatuma Roho
to water it,
kulinyunyizia maji,
and it will produce just exactly.
na litazaa aina yake kabisa.
It will produce miracles.
Litazaa miujiza,
It will produce the power of God.
litazaa nguvu za Mungu,
And it will not deny anything.
na halitakana chochote
Hiyo mbegu haitakana chochote.
chochote,
See? Because it is a kindred seed with a seed.
kwa kuwa ni aina, ni ya ukoo moja na mbegu.
Ni ya ukoo moja na mbegu ile. Kindred. Kindred seed with the seed. Ni ya ukoo moja na ile mbegu ya asili.
Na mbegu ya asili.
They are relatives.
Ni ya ukoo,
They are relatives.
ni ya jamii,
Wao ni wa ukoo. They are relatives.
wa ukoo,
Kindred seed.
mbegu ya ukoo,
The same seed.
mbegu hiyo hiyo ile ile.
What he is, they are.
Kile alicho ndivyo alivyo.
What the firstborn is, kile.
Vile mzaliwa wa kwanza alivyo, kile mzaliwa wa kwanza alicho,
So the rest are.
ndivyo zingine, wengine walivyo hivyo.
Wale wengine wako hivyo. They are relatives.
Ni wa ukoo,
See? It is a generation. Ni ukoo.
ni ukoo,
Ni ukoo. Ni ukoo.
ukoo.
See? The book of the generation of Jesus Christ.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
See? Amen. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. See? Let me read you another scripture here.
Hebu niwasomee andiko lingine hapa.
I want to read the Revelation.
Nataka kusoma kitabu cha Ufunuo,
Revelation 13, verse 8.
Ufunuo 13 mstari wa 8.
And all that dwell upon the earth shall worship him, whose names are not written in the book of life of the Lamb, slain from the foundation of the world.
Na watu wote,
Written, yeah, just leave it. Written in the Lamb's book of life. And this is the book of the generation of Jesus Christ.
na hiki ndicho kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Amen. See? He is a firstborn.
Ni mzaliwa wa kwanza
See? Among many brethren.
miongoni mwa ndugu wengi.
All the brethren
Ndugu wote
are the same as the firstborn.
wanafanana kama mzaliwa wa kwanza.
They were predestinated to be
Walikusudiwa kufanana
all the same image, sura,
sura moja
with the firstborn.
na mzaliwa wa kwanza.
Yeah. They were predestined to be the same with the firstborn.
Walikusudiwa kuwa sawasawa na mzaliwa wa kwanza.
Kuwa sawa. Kuwa sawa na yule mzaliwa wa kwanza.
Kuwa sawa na yule mzaliwa wa kwanza.
See? A generation.
Ukoo.
And one day, the whole generation will gather together.
Na siku moja ukoo wote utakusanyika pamoja.
See? But remember this.
Lakini kumbuka hili.
I want you to get this.
Nataka ushike hili.
He was God.
Yeye alikuwa ni Mungu.
Alikuwa Mungu. He was God.
Alikuwa Mungu.
And he had, listen, he had brethren
Na alikuwa na ndugu
who were fallen,
waliokuwa wameanguka
and they were down there where they were falling.
na walikuwa kule chini mahali walikuwa wameanguka.
He was God.
Alikuwa ni Mungu.
You understand? He wasn't their brother.
Hakuwa ndugu yao, alikuwa ni Mungu wao.
He was their God. And now they were down there, fallen, fallen, lost, come to the world in the wrong way.
Na sasa walikuwa kule chini, wameanguka, wamepotea, wakaja duniani au ulimwenguni kwa njia iliyo mbaya, kwa njia mbaya.
See? He was supposed to be their father, but now he wasn't.
Alipaswa kuwa baba yao, lakini sasa si baba yao.
They even couldn't call him father.
Hata hawangemuita baba,
Is that very clear? But his purpose was, his purpose concerning them, kuwahusu, kusudi lake kuwahusu, was that each one of them,
lakini kusudi lake lilikuwa, kusudi lake la kuwahusu ni kwamba kila mmoja wao
that is of the predestinated ones,
ya wale waliokuwa wamekusudiwa,
wale waliokusudiwa, his purpose was that they be his children.
kusudi lake lilikuwa wao watoto wake.
That one is supposed to be my child.
Walipaswa kuwa watoto wake.
Huyo anapaswa kuwa mtoto wangu. I have his name or her name.
Nina jina lake au lakini hapo pale ameanguka.
But there she is, there he is. See, she is not born of me.
Haya, sijamzaa.
Yeye hakuzaliwa na mimi. He wasn't born of me.
Hata hajazaa, sijamzaa.
But I have his name.
Lakini na jina lake.
Clear. Now, because I have predestined them,
Na kwa kuwa sasa nimewakusudia, na kwa kuwa nimewakusudia
si sasa walikusudiwa zamani. Na kwa kuwa I want to bring them from that low state
nataka kuwaleta kutoka hali hiyo ya chini
to where they are supposed to be.
mpaka mahali wanapopaswa kuwa.
Mpaka mahali wanapaswa kuwa. They are supposed to share my glory.
Wanapaswa kushiriki utukufu wangu.
They are supposed to have my glory.
Wanapaswa kuwa na utukufu wangu.
Now there they are.
Na wako pale chini.
See? See? Now, and have a law.
Na nina sheria
Nina sheria, which says, for them to come from that state to where they are supposed to be,
inayosema ili watoke katika hali hiyo, waingie katika hali wanapaswa kuwa,
they have to be redeemed.
wanapaswa kukombolewa.
And my law says they have to have a brother to get them from that state
Na sheria yangu inasema lazima wawe na ndugu kuwatoa katika hali hiyo walio ndani yake mpaka hali wanaopaswa kuwa ndani yake.
to the state they are supposed to be. And I'm their God.
Na mimi ni Mungu wao.
So what did God do?
Kwa hivyo Mungu akafanya nini?
He turned Brother.
Akabadilika kuwa ndugu.
Clear. He turned what?
Akabadilika kuwa ndugu.
Him who created all things, him who owned all things,
Yeye aliumba vitu vyote, yeye aliye mwenye vitu vyote,
to bring them to the glorious state, ili awalete katika hali ya utukufu.
ili awalete katika hali ya utukufu.
All right? He left his state,
Akaacha hali yake,
came lower than angels,
akashuka kuliko malaika, akawa mwanadamu.
became a man.
Amen.
See? For as the children, those ones are partakers of flesh and blood, are also going to partake of flesh and blood.
Kwa kuwa wale watoto walioanguka walishiriki damu na mwili,
Kwa kuwa wale watoto wameshiriki damu na mwili, mimi pia nitashiriki.
mimi nami damu na mwili.
For in all things it behooved him to be made like his brethren.
Kwa kuwa katika hali zote
Ilibidi afananishwe na ndugu zake.
ilimpasa afananishwe na ndugu zake.
So he came down, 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 and he became one of them.
Kwa hivyo akashuka chini chini chini, akawa mmoja wetu, akawa Emmanuel.
Emmanuel. The prophet says he put on a tent, like our tent.
Nabii anasema akaweka hema yake
Akavaa hema kama hema zetu. And he pitched his tent among ours.
na akaweka hema yake katikati ya zetu.
See? See? What was he trying to do?
Alikuwa anajaribu kufanya nini?
Come down there
Ni kushuka chini hapa na kutuinua, atuinue
and lift us. Atuinue, so that we reach his glory.
ili tufikie utukufu wake.
You know how he went about it.
Unajua vile alivyoendea jambo hili,
See? You see? We were supposed to be his children.
tulipaswa kuwa watoto wake,
Now there we were not.
na sasa pale sisi si watoto wake, watoto wake
Sasa pale hatukuwa watoto wake. He had to turn us around and make us his children.
ilibidi atubadilishe atufanye watoto wake.
That's why it says here,
Ndio sababu hapa inasema
to turn to his children,
kubadilika kuwa watoto wake
he has to do something so that he overturns that birth.
lazima afanye kitu ili abadilishe kuzaliwa kule
Abadilishe kuzaliwa kule tulizaliwa and give us supernatural his own birth.
na atupe kuzaliwa kwa ukiungu, kuzaliwa na yeye mwenyewe.
Tuzaliwe na yeye mwenye. As many as received him, to them gave he some supernatural power to turn them to children of God.
Kwa wengi waliompokea, kwa wale aliowapa nguvu za kiungu ili awabadilishe kuwa watoto wa Mungu.
And what is the power?
Na nguvu ni nini?
For you are not given the spirit of bondage again to fear, but you are given the spirit of adoption.
Kwa kuwa hamjapewa roho kwa kuwa hamkupewa roho wa kuogopa, lakini mlipewa roho wa kuwafanya wana.
Hamkupewa roho wa utumwa aletao hofu, lakini mlipewa roho wa kuwafanya wana.
Hofu wana.
So that where you are born of man,
Ili mahali ulipozaliwa na mwanadamu uzaliwe na Mungu.
you be born of God. Where you are born of flesh, you be born of the Spirit.
Mahali ulizaliwa na mwili uzaliwe na roho.
Where you are born of the will of man, you be born of the will of God.
Mahali ulizaliwa na mapenzi ya mwanadamu uzaliwe na mapenzi ya Mungu.
See? You see? Supernatural birth.
Kuzaliwa kwa kiungu.
See? Now, when the Methodists backslid, the original Methodists,
Wakati wa Methodisti wale wa mwanzo waliporudi nyuma,
see? The original Methodists
wa Methodisti wa mwanzo walizaliwa na Mungu,
were born of God. See? But the backslidden Methodists,
lakini wa Methodisti waliorudi nyuma,
see? Now, when the Pentecostal movement started, not the original Pentecost, but they called themselves Pentecostals.
wakati mwenendo wa Pentecost ulipoanza,
I want to say they called themselves Pentecostals, but they were not really Pentecostal.
walijiita wa Pentekosto, lakini hawakuwa wa Pentekosto.
It was a shark,
Ilikuwa ni kapi,
but shark with life,
lakini kapi lenye uhai,
right? Which was going to move, the life that was going to move to the seed today.
uhai ambao ulikuwa usonge kuelekea kwa mbegu leo.
Wesley felt the same way as Sarah did.
Wesley alijihisi kama vile Sarah alivyojihisi.
Failed.
Alikosa
Wesley alikosa njia ile ile ambayo Sarah alikosa.
Okay.
And you know when we say Wesley, we are talking about the backslidden Methodist.
Na unajua tunaponena kuhusu Wesley, tunanena kuhusu Wesley aliyerudi nyuma.
Tunamaanisha wa Methodist
Tunamaanisha Wesley aliyerudi nyuma. Wa Methodist waliorudi nyuma,
who came after Wesley's group.
waliokuja baada ya Wesley.
Wesley felt the same way.
Wesley alikosea njia ile njia ile ile kama vile Sarah alivyokosea
Njia ile ile. As Sarah did, by doubting the supernatural birth being the baptism of the Holy Ghost.
kwa kutilia shaka kuzaliwa upya,
Kuzaliwa kiungu
kuzaliwa kiungu ni kwamba wa Roho Mtakatifu,
kwamba ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. The supernatural birth.
kuzaliwa kiungu.
Now, you see, in a family,
Katika jamii
you have to be born to be a member.
lazima uzaliwe kuwa wa jamii,
Clear? And to be born in this family of Jesus Christ,
na kuzaliwa katika familia hii ya Yesu Kristo
or to be a member of the family of Jesus Christ,
au kuwa mshirika wa familia ya Yesu Kristo, kwa kuwa
to belong to this generation, kuwa wa kufanyika wa kufanyika wa ukoo gani?
ukoo huu
Huu, it must be by birth.
lazima iwe kwa kuzaliwa.
Amen. Now the firstborn is son of God.
Mzaliwa wa kwanza ni mwana wa Mungu.
The firstborn. The firstborn in that family
Mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza katika jamii hii ni mwana wa Mungu.
is son of God. The second one is also son of God.
Wa pili ni mwana wa Mungu.
The third one is son of God.
Wa tatu mwana wa Mungu.
All of them are sons of God.
Wote ni wana wa Mungu.
As the prophet says here, all God's sons must be the same.
Na nabii anasema wana wote wa Mungu lazima wafanane.
If the first one is God,
Kama wa kwanza ni Mungu, wa pili pia ni Mungu, wa tatu ni Mungu.
the second one is God. The third one is a God. If the first one is a spirit,
Kama wa kwanza ni roho,
isn't Jesus God?
yes, je, Yesu Kristo si Mungu?
Isn't God a spirit?
Mungu si roho?
If the first one is a spirit, the second one is a spirit.
Kama wa kwanza ni roho, wa pili ni roho.
He may have a body,
Anaweza kuwa na mwili, lakini ni roho.
but he is a spirit. The body is a temple.
Mwili ni hekalu.
He may have a theophany body,
Anaweza kuwa na mwili wa theophany,
but that theophany contains God.
lakini huo mwili wa kiroho umembeba Mungu.
Amen. He may have another body
Anaweza kuwa na mwili wa kidunia unaoitwa Kristo,
called Christ, but inside that earthly body,
lakini katika ndani ya mwili huo wa udongo, katika mwili huo ni Mungu mwenyewe.
God Jesus, in that body is God himself. The second son may have another body, you, but inside that temple is God himself, his own spirit.
Mwana wa pili anaweza kuwa na mwili wa ulimwengu, wewe, lakini ndani ya hekalu hilo ni Mungu mwenyewe, roho wake mwenyewe.
It's a family.
Ni jamii, ukoo,
See? Family members.
ni jamii.
As the firstborn is, kama vile wa kwanza alivyo, ndivyo wa the third one, the fourth one, if they are 10 million, they are all the same.
Wa pili na watatu na wa nne, na kama ni milioni 10 wote wanafanana.
It's a family.
Ni jamii, ni ukoo.
It's a generation. Ni ukoo. Same nature.
Tabia sawa.
See? Of course you remember, and I want you to know this.
Bila shaka unakumbuka, nataka ujue hili,
I want you to know this.
nataka ujue hili.
So you can see the purpose for why he came the way he came. Tunaona kwa nini alikuja vile vile alikuja.
Unaweza kuona kusudi la kuja kwake
We can see why. Now one day
siku moja
he will have played fully his purpose.
atakuwa amecheza kikamilifu kusudi lake.
Kusudi lake. Say that again.
Atakuwa amecheza kikamilifu kusudi lake.
Siku moja. Siku moja.
Siku moja atakuwa amecheza kikamilifu kusudi lake.
That's his children.
Hao ni watoto wake
Ana watoto. All of them are in.
na wote wako ndani.
Everyone in that book is in.
Kila mmoja aliye katika kitabu hicho ako ndani, amewasili.
Amewasili. All of them are in.
Wote wamewasili,
All of them are born the right way.
wote wamezaliwa kwa njia iliyo sahihi.
And as we have always read here,
Na kama vile tumesoma hapa,
the of the firstborn brother will have to be dissolved.
Ofisi ya mzaliwa wa kwanza itamalizwa.
Ofisi ya ndugu yao
Mzaliwa wa kwanza itamalizwa.
hiyo itafanya nini?
Itamalizwa.
Itamaliza. And it will be now God and his children.
Sasa itakuwa ni Mungu na watoto wake.
You say, why is the Son of God in this kingdom? Utauliza, wapi mwana wa Mungu katika?
Utauliza wapi mkono wa mwana wa Mungu katika ufalme huu?
See? See? There is now no Son of God.
Sasa hakuna mwana wa Mungu.
It is God and his family.
Ni Mungu na ukoo wake.
The office you are asking for, ile ofisi unayouliza iko wapi, was created for the purpose of bringing them to this state.
Ofisi unayoulizia ilitengenezwa kwa kusudi
Ilitengenezwa ili ilete watoto hali gani?
katika hali hii.
Hii. Then God wanted to be with his children, as he is now God and these are his children, but he created an office, what? An office to have it, to bring his original plan, to fulfill his original plan.
Itakuwa sasa ofisi hiyo Mungu alikuwa ameitengeneza kwa kusudi la kuleta watoto wake katika hali hiyo, na Mungu amemaliza kazi hiyo, amemaliza wote, amewaleta katika hali hiyo.
Yeah. Na amemaliza kusudi lake.
Kusudi lake.
He wanted to be a father and his family.
Alitaka kuwa baba na jamii yake.
But because the family was falling,
Na kwa sababu familia ilikuwa imeanguka, kuwaleta ili awainue,
to bring them up, and there is his law says their brother has to do it.
na kuna sheria hapa ilisema ndugu lazima afanye hivyo, akomboe,
Ndugu yao lazima awakomboe. And there was no brother,
na hakukuwa na ndugu,
then he became that brother.
basi akawa ndugu huyo
Amen. To fulfill that.
ili atimize.
And when everything is over,
Na wakati kila kitu kimemalizika,
that office is dissolved, and God becomes all,
afisi hiyo inamalizwa na Mungu anakuwa yote
yote, and in all.
na ndani ya yote yote.
Na katika wote, katika wote. See? See? It's a family.
Jamii.
And this family will not now, in this world,
Na jamii hii katika ulimwengu huu,
his family is mixed up with another family.
jamii yake imechangamana na familia zingine,
And this other family always
na familia hii nyingine kila wakati
troubles this other family.
inasumbua familia hii nyingine.
But one day,
Lakini siku moja
see, the family of God
familia ya Mungu au jamii ya Mungu itarithi dunia,
will inherit the earth. And they will not in this earth with this other family.
na hawatakuwa katika ulimwengu huu na familia ya jamii hii nyingine.
Remember, the seed does not go to the garner with a shark.
Kumbuka, mbegu haiendi ghalani na kapi
Mbegu haiwekwi kwa store pamoja na kapi.
na kapi.
See? Amen. See? Now, that's why it says joint heirs.
Hiyo ndio sababu ni warithi pamoja
See?
naye.
Oh, may the Lord help us. And I hope you understand.
Ni matumaini yangu mnaelewa.
Now, look at that scripture.
Angalia andiko hilo.
It says, the generation
Ukoo
of Jesus Christ.
wa Yesu Kristo.
Not the generation of Jesus.
Si ukoo wa Yesu,
The generation of Jesus Christ.
ukoo wa Yesu Kristo.
Jesus the Anointed.
Yesu aliyepakwa.
For you to be of this generation,
Ili uwe wa ukoo huu,
you must also be a Christian.
lazima pia uwe Mkristiano.
All of that generation,
Wote wa ukoo huu,
all of that generation are all Christ's anointed ones.
wote wa ukoo huu, wote ni watu wa mafuta.
Ni watiwa mafuta.
Mafuta.
That's why it says here, the anointing that you have received.
Ndio sababu inasema hapa, upako ule upako mliopata,
Ule upako ambao mlipata. The generation of Jesus Christ.
ukoo wa Yesu Kristo.
See? Now listen.
Sasa sikiza.
It says this.
Nasema hivi.
Now, unto thy brethren they are.
Si ndugu, ndugu.
See hao ni ndugu? Yeah. And it says, whosoever does not have the spirit
Na inasema yeyote asiye na roho
of the firstborn
wa mzaliwa wa kwanza si wake.
is none of his. Amen.
Meaning, every brother, kila ndugu, every sister of this generation has a spirit of the firstborn.
Kumaanisha kila ndugu, kila dada wa ukoo huu ana roho wa mzaliwa wa kwanza.
See? I hope you understand.
Amen.
That's why Satan hates the baptism of the Holy Ghost.
Ndio sababu Shetani anachukia ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Satan hates to see people crying and crying and pleading, spending the night here crying for the Holy Ghost.
Shetani anachukia kuona watu wakilia na kulia na kusihi, wakitumia usiku wote wakilia kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Satan hates that.
Shetani hataki hilo, anachukia.
See? Ndio maana mnaona hii mapepo ya wahubiri wa ujumbe. This is demons of message what? Preachers. This is demons. They are demons.
Ni mapepo.
The preacher is himself has never been baptized with the Holy Ghost.
Mhubiri mwenyewe hajawahi kubatizwa na Roho Mtakatifu.
Mhubiri mwenyewe hajawahi kubatizwa na nini?
Na Roho Mtakatifu.
He even doesn't know what it is.
Hata hajui ubatizo wa Roho Mtakatifu ni nini.
See? See? He doesn't know it.
Hajui.
See? I've listened to them when they are preaching.
Nimewasikiza wakihubiri,
They really avoid that terminology.
wanajaribu sana kuepa msemo huo.
Wanaepa sana msemo huo. They talk about the seed.
Wananena kuhusu mbegu.
They talk about the seed. They say so and so received the seed.
Wananena kuhusu mbegu. Wanasema nena fulani alipokea mbegu, alipokea mbegu, alipokea mbegu, akapokea mbegu.
So and so received the seed. And she received the seed. And he received the seed. He's a child of God.
Ni mwana wa Mungu.
We shall see him there because he received the seed of the word.
Tutamuona kule kwa sababu alipokea mbegu ya neno.
They will never talk about the Holy Ghost. I want you to go to their meetings and listen.
Hata nena kuhusu Roho Mtakatifu. Nataka uone mikutano yao usikize.
See? The seed. The seed.
Mbegu.
The seed. Jesus said, now you are clean because of the seed which I have given you.
Yesu alisema, sasa mmekuwa safi kwa sababu ya mbegu ambao nimewapa neno.
The word. The word. But to go to Jerusalem,
Lakini sasa endeni Yerusalemu mtapokea maji.
you shall receive the water. See? The word must be quickened by God himself, because he is the word, but his power quickens that word.
Neno lazima lihuishwe. Mungu ni neno, ni lazima lihuishwe na nguvu zake yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Remember, the letter killeth, but the spirit giveth.
Kumbuka maandiko huwa, lakini roho huupa uhai.
See? You see? That is it. See? That is it. It must have the water. The seed must have the water.
Lazima lipate maji. Mbegu lazima ipate maji.
When you receive the word, you go and baptize in the name of Jesus Christ.
Unapopokea neno, ubatizwe katika Bwana Yesu Kristo.
That is in answer to good conscience.
Hiyo ni jibu ya dhamiri njema.
But you go on and receive the Spirit, you receive God himself.
Lakini lazima upokee Mungu mwenyewe.
The Spirit makes the word you have heard now real thing.
Roho inafanya neno ulilosikia kuwa halisi.
See? The word and the Spirit isn't.
Neno na Roho,
The word and the Spirit isn't two things.
neno na Roho si vitu viwili.
See? And you can't say you want the Spirit, but you don't want the word.
Na huwezi kusema unataka Roho na hutaki neno.
You can't say you want the word, you don't want the Spirit.
Huwezi kusema unataka neno hutaki Roho.
It is one and the same.
Neno ni Roho
And the Spirit is the word.
na Roho ni neno.
Now when you hear the word,
Unaposikia neno
now you need him to come to quicken, to give the word, that word life.
unahitaji yeye aje alipe neno hilo ambalo umelipokea uhai.
Now that is where now it's a mountain to climb.
Na sasa hapo ndipo mlima ulipo wa kupanda.
When you are asking him to come,
Unapomuuliza aje
all right, to and give the word that you believe the life,
na alipe neno ambalo umelisikia uhai,
that's where preachers preach against.
hapo ndipo wahubiri wanahubiri kinyume, wanahubiri kinyume na hata kukufuru.
Wahubiri wanapinga and blaspheme even. Hata wanakufuru. But let me tell you, after you hear the word and you respond to it by being baptized, you will spend hours, you will spend days, you even spend months, but you must make sure he will come in your heart and you feel the supernatural God coming to settle.
Lakini waambie, baada ya kulisikia neno na unajibu kwa kubatizwa, utatumia masaa, utatumia masiku, hata utatumia miezi, lakini ni lazima usikie akija kwa njia ya kiungu, akija ndani yako kukaa
Mungu aliyeumba mbingu na nchi aje akae.
akae.
Akae. See? Till you remember the time and you remember the place when he so sweetly came in.
Mpaka ukumbuke wasaa, ukumbuke mahali alipokuja kwa utamu akakaa ndani.
See? To stay.
Kukaa.
Alipokuja kukaa.
Kukaa.
Alipokuja kukaa. See? Oh, we are fighting up with a lot of demons.
Oh, tunapigana na mapepo wengi.
See? And I always wonder about these so-called message people.
Na huwa ninashangaa na hao watu wanaojiita wa ujumbe.
Who is their example in the history of the church?
Ni nani aliye mfano wao katika historia ya kanisa?
Wao ni kama nani katika historia ya kanisa?
Ya kanisa.
They are not like that. They are not like Peter on the day of Pentecost.
Si kama Petro wakati wa Pentecost,
See? They are not like Cornelius.
si kama Cornelius,
They are not like the people in the days of Irenaeus.
hata si kama siku wa Yeremia, hata si kama watu wa siku ya Luther, hata si kama watu wa Wesley.
They are not like the people in the days of Luther. They are not like the people in the days of Wesley. All received the Holy Ghost.
Wote walipokea Roho Mtakatifu
Brother, they are very leader today. Kiongozi wao wa watu wa ujumbe leo leo, yeye mwenyewe alitafuta Roho Mtakatifu akapokea until he went out of the room, went shouting, and every change in his life.
mpaka akatoka kwenye chumba akaenda akipiga mayowe na kila kitu kikabadilika yake.
Who is their example?
Wewe mfano wao ni nani?
Mfano hawa watu wa ujumbe ni nani? I know who their example is.
Najua mfano wao ni nani?
It is Satan.
Ni Ibilisi.
See? See? And we are not one with them.
Na sisi si moja na wao.
I'm saying we are not one with them.
Na nasema sisi si moja na wao.
We are not going to end the same place.
Hatutamalizia mahali sawa.
Never and never and never.
La, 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 la.
See? Never and never.
Hasha, hasha.
See? The other day I was telling you I was very grieved.
Siku iliyopita niliwaambia nilihuzunishwa sana, nilienda mazishi.
I sat in a funeral. One of these preachers was preaching.
Na mmoja wa wahubiri hao alikuwa anahubiri.
The fellow who had died has never touched God.
Jamaa aliyekuwa amekufa hajawahi kumguza Mungu.
Died a drunkard,
Alikufa mlevi.
alcoholic.
Mlevi chakari.
You see, if you are told at one time he became a child of God, kama tukiambiwa wakati fulani alifanyika mtoto wa Mungu, then backslid, and all along was feeling condemned, then that's a different thing.
Alafu akarudi nyuma. Na wakati wote alikuwa anasikia kuhukumiwa, hiyo ni jambo.
But if you start with alcohol, and you die in alcohol,
Lakini ukianza na pombe na ufe ukiwa kwa pombe, na alafu mtu anasema
and then somebody says, you know, that person used to say, now I think I need to change.
na atuseme mtu alikuwa kubadilika,
Ati huyu mtu alikuwa anasema anasikia nini? Sasa mahubiri naenda ya kwamba ati he could not have been feeling like that if he was not our brother.
hangekuwa akisikia hivyo kama hakuwa ndugu yetu.
See? Even a robber feels condemned.
Hata mwizi husikia akihukumiwa
See? Because he's not a cow. Oh yes, si ng'ombe.
kwa sababu yeye si ng'ombe.
A human being has what? Conscience.
Mwanadamu ana dhamiri.
See? And the fact that you are feeling you are doing the wrong thing doesn't mean it's the Holy Ghost making you feel that.
Na kwa kuwa unasikia ati unafanya jambo baya, si kusema ati Roho Mtakatifu anakufanya usikie hivyo.
Ni Roho Mtakatifu aliye ndani yako anakufanya usikie hivyo. You are feeling that because you are human.
Unasikia hivyo kwa sababu wewe ni mwanadamu.
And as human, you ought to feel it.
Na kama mwanadamu lazima usikie hivyo.
See? The Pharaoh was pushed to heaven.
Jamaa akasukumwa hadi mbinguni.
I stood there, I told them
Nikasema pale nikawaambia
that you are doing wrong.
ya kwamba mnafanya makosa.
Because if you push him there, the second one won't seek God.
Kwa sababu huyu wa pili hata tafuta Mungu.
Hata tafuta Mungu ataona kwamba kumbe bora tu unasikia nini? Namna hii. See? Those are preachers.
Hao ndio wahubiri wa ujumbe.
Preachers of the message. Demons.
Mapepo.
See? See? You see? Do you know that is Catholic doctrine?
Je, unajua hiyo ni roho mafundisho ya Kikatoliki?
Hayo ni mafundisho ya Kikatoliki, you know? That is Catholic doctrine.
Huo ni Katoliki.
No matter how you die, how you live, and you end like that, and you live like that, at the end here, because you are my son, because you are my daughter, or because you are my brother, I don't want you to be declared to have gotten lost.
Haijalishi utakufa vipi, vile ulivyoishi na ukamalizia hivyo na ukaishi hivyo, hapana mwisho. Kwa sababu ni mwanangu, kwa sababu ni binti wangu, kwa sababu ni ndugu wangu,
Me, I say I bring fire, I preach fire and brimstone.
Mimi nasema nahubiri moto na moto na ubiriti.
See? You see? Let me ask a question.
Niulize swali.
See? Are we forgetting about predestination?
Je, tunasahau kuhusu kukusudiwa?
That all those who are predestined today, wote ambao Mungu amekukusudia leo, the way to be saved has been set by the Holy Spirit today.
Ya kwamba wote waliokusudiwa leo, njia ya kuokolewa wanaokolewa tu na Roho, njia ya Roho Mtakatifu peke yake.
Njia ya wao kuokolewa imewekwa leo na Roho, and it is the same way that was put there in the book of Acts.
Mtakatifu. Na ni jinsi ilivyowekwa kule kitabu cha Mitume.
Are we going to change that?
Tutabadilisha hiyo?
See? If you are predestined to eternal life,
Kama ulikusudiwa kwa uzima wa milele,
isn't God able to turn you from a drunkard to a Christian?
je, Mungu hawezi kukubadilisha kuwa mlevi kuwa Mkristiano?
Isn't it his purpose to call you?
Si ndio kusudi lake kukuita?
Must he not call you so that you come and give the example to the world?
Si lazima akuite ili uje upe ulimwengu mfano.
Is he defeated?
Ameshindwa ya kwamba ulikusudiwa,
That you are predestinated, ulikusudiwa, but you became such a headache to him.
lakini ukawa kwa kichwa ngumu sana kwake,
Ukawa kichwa ngumu kwake, he was unable to save you.
akashindwa kukuokoa, ukaenda mlevi, lakini wewe ni wake hata ingawa hivyo.
So you go a drunkard, but you are his enemy. He was mine anyway, but I was unable to deliver him.
Ati alikuwa
Alikuwa wangu lakini nimeshindwa kutoka hali hii.
kumkomboa.
So he has gone like that.
Not God. Imeenda hivyo. Kwa hivyo ameenda hivyo. Si Mungu.
Is there any point of going to preach out there then?
Hakuna.
Si tunawacha tu kwa sababu mlevi yote, kama ni mlevi, kama ni wa Mungu, hata kama ni mlevi, si Mungu anajua tu moyo wake, anataka Mungu sana, lakini ulevi unamshika. Lakini Mungu tu atamchukua hivyo na ulevi wake namna hiyo. If that preacher ever touched God
Kama huyo mhubiri amewahi kumguza Mungu
and God came into his heart, he would know different.
na Mungu akaja katika moyo wake, tutajua, akajua tofauti.
Angejua tofauti. See? See? He would know different.
Angejua tofauti.
Listen, Christ has a generation.
Kristo ana ukoo.
And in this generation, all his brethren are anointed.
Na katika ukoo huu ndugu zake wote wametiwa mafuta ni wa Kristo.
And whosoever does not have the Spirit of the firstborn
Na yule yeyote asiye na roho huyo wa mzaliwa wa kwanza si wa ukoo huu.
is not of this generation. Why?
Kwa nini?
See? For by one Spirit are some baptized into
Kwa kuwa kwa roho moja wengine wamebatizwa katika
the family. Kwa roho moja wengine wamebatizwa katika mwili, wengine kwa dhamira moja, others by one what?
conscience.
Condemnation. And some have been made to drink of that Spirit, others have been made to feel condemned.
Wengine wamefanywa na wengine wamesikia kuhukumiwa.
Wengine wamenyweshwa roho huyo, na wengine wanasikia wanafanyika watoto wa Mungu kwa kusikia nini?
Kuhukumiwa. Hukumu.
Hukumu kwa mioyo yao. See? You can argue.
Unaweza kubishana, unaweza bishana, lakini huo ndio ukweli.
You can argue. But that is the truth. See? You will have to cry the way others cry. You will have.
Utalia vile wengine walilia, vile wengine walilia.
There is but one way to enter into that body.
Kuna njia tu moja ya kuingia katika mwili huu.
There is one body.
Kuna mwili moja,
All right? There is one body. There is one church, one body.
kuna mwili moja, mwili moja,
See? And there is only one way to enter into it.
na kuna njia tu moja ya kuingia katika mwili huu,
Even as they did at Pentecost.
kama vile walivyoingia kule Pentecost.
See? You see? Now, that's why it is important for you to cry to God and for God to come and settle here.
Hiyo ni sababu ni ya umuhimu wako wewe kumlilia Mungu ili aje na atulie kwa moyo wako,
Na Mungu aje ashuke hapa. Hapa. Then you live with him here.
alafu utaishi na yeye hapa, uishi na ushuhuda.
You live with a testimony. I remember the day. I remember the place when he so sweetly came in.
Nakumbuka siku, nakumbuka mahali alipokuja kwa utamu akakaa ndani.
See?
See? There's another song we sing here, I don't know, I can't remember what it says. It says, then the fire of God at the altar. What does it say? I'll praise him. That's the number? 1? 196. Wait a minute. See what it says. It says, 196 says, when I saw the cleansing fountain open wide for all my sin, I obeyed the Spirit wooing when he said, "Wilt thou be clean?"
Nilipo
Nilipoona hiyo chemchemu imefunguka mbele yangu, alright? Nikasikia Roho akinifanya nini? Akiniita, see? Akiniuliza, unataka kuoshwa na hii chemchemi na hii damu? See? See? Though the way seemed straight and narrow, ingawa ile njia nilikuwa naitiwa na Roho nipitie nilikuwa nyembamba sana, mambo mengi ilikuwa nitaachana nayo. All I claimed was swept away, yote niliyodai ikafanya nini?
kafagiliwa.
Ikafagiliwa maisha yangu yote. My ambitions, my plans and wishes at my feet in ashes lay. See? Right? Yote ilichomwa ikawa inakuwa takataka tu hapa mbele yangu, majivu tu. Then God's fire upon the altar
Alafu moto wa Mungu katika madhabahu.
of my heart. Listen. Then from there, kutoka hapo, then God's fire upon the altar of my heart was set aflame.
Kutoka pale, kutoka hapo, moto katika madhabahu
Toka hapo moto wa Mungu juu ya madhabahu ya moyo wangu ukawashwa.
katika ukawa,
I shall never cease to praise him.
sitakoma kumtukuza.
See? Blessed be the name of Jesus.
Jina la Yesu libarikiwe.
I'm so glad he took me in.
Nafurahia sana aliniingiza.
How does he take you in? When he fills you with himself,
Anakuingizaje? Anapokujaza na yeye mwenyewe.
you are in him and he is in you.
Wewe uko ndani yake, naye yuko ndani yako.
And you and him are one.
Na wewe na yeye mmoja.
See? Amen. See? Oh, the Lord bless you very much. Remember, this is a generation.
Kumbuka,
Huu ni ukoo.
huku ni ukoo.
And one day, they all be gathered in one place.
Siku moja wote watakusanywa mahali pamoja, na siku moja wote watajaza dunia,
In one day, or one day, they all fill the earth. See? And the office of the Son will be dissolved, and he will be just the original God.
na ofisi ya mwana itamalizwa, na atakuwa yule Mungu wa asili,
And they will all have come from out from him. Na wote wanaojaa dunia watakuwa wamezaliwa na yeye.
na wote watakuwa wametoka ndani yake na yeye.
And then God shall be all
Alafu Mungu atakuwa wote na katika wote.
and in all. It's a family. And it starts here on earth.
Na inaanza hapa duniani.
Ukoo unaanza
Hapa duniani,
family. It's a family.
familia au jamii
They agree here on earth.
wanakubaliana hapa duniani.
Their love starts here.
Upendo wao unaanza hapa duniani.
Their oneness will not start
Umoja wao hautaanza
in the world.
katika ulimwengu.
They are one.
Wako ni mmoja.
Everyone is the same with the other.
Kila mmoja anafanana na ni mmoja na mwingine.
Everyone is the spirit of their father.
Kila mmoja ni roho wa Baba.
Is that not so? Matthew 10:20. For it is not you that speak, kwa kuwa sio nyinyi mwenenao, but the spirit of your father.
Kwa kuwa si nyinyi mnaonena, lakini ni roho wa Baba yenu,
Not the spirits of your father.
si roho za baba yenu.
The Father doesn't have many spirits.
Baba hana roho nyingi.
The Father is one spirit, and he gives a portion of spirit to every child of his.
Baba ni roho moja, na anapeana kila sehemu ya roho wake kwa kila mtoto wake.
Anampa kila mtoto roho ya. And therefore every child by that spirit says, Abba, Father.
Na kwa hivyo kila mtoto kwa huyo roho huyo analia Abba Baba.
Amen. Oh, may God help us.
Bwana atusaidie, Mungu atusaidie.
See, I don't know, but the devil is like that.
Sijui, lakini ibilisi yuko hivyo.
When God calls,
Wakati Mungu anapoita,
frogs also come in the net.
vyura pia huingia kwenye neti.
But God will sort out.
Lakini Mungu atachagua.
Right? God will sort out.
Mungu atazichagua.
Let us start and pray.
Simameni na tuombe.
I love him. I love him. Because he first loved me and purchased my salvation on Calvary. Our Heavenly Father, we want to thank you very much this evening. I pray, Father, that you may reveal these things to thine own predestinated. Where, dear Heavenly Father, Lord, they shall, Father, by revelation understand your plan and what they are required to be. Lord, you are not going to fill your kingdom with confusion. Your kingdom shall not be full of confusion and many ideas, Lord. For you said you'll give us one mind, the mind of Christ. Thank you, Heavenly Father. Oh God, I pray, Father, that you may point these people to the scriptures. The Bible says that the multitude, not the group, the multitude of those that believed. One time you saved 5,000, another time 3,000, not counting those that were being saved every day back there in the beginning. That the multitude of those that believed were of one mind and of one heart, of one spirit. Because you said through Ezekiel, I will give them one heart, for I will put mine own spirit in them. Glorious Master, Lord, and then Father, you give us your own soul, and therefore your own nature. Glorious Master, I pray, Father, that you help us. You never intended that you will be God, your child a human being. As a prophet says, it is just one thing. If it is clay, everything is clay. If it is God, everything is God. If it is holy, everything is holy. If it is the Spirit of God, everything is the Spirit of God. Lord, speak to the hearts of your people. In Jesus Christ's name we pray. Now, Father, even as we leave this place, we pray, Father, that you be with us. March with us, Lord, in our dwelling, to our dwelling places. And tonight, Heavenly Father, keep us, Lord. If there be another day, oh God, put it in our hearts to love fellowship. In Jesus Christ's name we pray. Oh, the Lord God.